Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.
Wengine wengi huko. Kuna sehemu wewe nikumbushe Madebe wewe nani wewe? Kuna kijiji kunaitwa kuna mlima moja. Tena nikumbusha kwa sababu kizazi cha kwangu mimi alikimbia binti moja aliolewa huko.
Sogeza mic hapo.
Aliolewa huko. Akaenda kuolewa Kinamhule.
Chanjo ni maisha.
Akamzaa Sandoya. Sandoya huyo alikaolewa kina Mbogoro pamoja kina Juliana Mbogoro, walikuwa wameisha Dodoma huko. Kwa huyo Kigoneka. Nyinyi Kigoneka nyinyi. Kigoneka nyinyi kule.
Sasa subiri. Kwanza mimi nimependa unavyoelezea historia. Mimi mwenyewe tu nimependa unavyoelezea historia. Nitaka kujifunza baba yangu.
Naam.
Hawa wanaolalamika huku eneo hili la kwao, la wazazi wao au ni vipi?
Waulize Mponzi huyo alikuja alikuwa anaponda vyuma ndio akaitwa Mponzi.
Ah, yani Mponzi
alikuwa mponda vyuma ndio akapewa jina hilo hilo.
Ah, kwa Mponzi maana yake ni mponda vyuma.
Hey. Yuko kizazi cha Liagula wakina Likabange wako akina nani sijui kufuta kambi, walikuwa wanafuta makambi wanahamahama.
Sasa hebu ngoja nisimame. Mtu kama huyu ambaye anafahamu historia anapoelezea inatusaidia sisi ambao ni wageni tunaosoma kwenye maandishi kufahamu. Na ndio maana mimi nitaka tu nimemchomekea tu kuambia unamfahamu Madebe, lakini anamfahamu Madebe na baba yake na dada zake na walikotokea. Sasa Madebe wewe atuambia kama kweli. Sasa hebu nitaka nifahamu baba yangu. Hawa wanaolalamika eneo hili ni la kwao, kwa historia yako unavyojua ni la kwao.
Mimi namchukua Shoka Ulaya yule. Wanderege yuko peke yake yule. Mjukuu wa Shoka Ulaya yule ndio alikuwa jirani na babu yake na wa diwani pale mwishoni pale. Shoka Ulaya sijui alitoka wapi. Wanderege Shoka Ulaya sijui alitoka wapi. Sasa yule kitongojini kwangu katibu yule. Mjukuu wa Shoka Ulaya yule sijui alitoka, alikuwa Shoka Ulaya kweli. Sio mchezo, napakana naye mimi pale.
Shoka Ulaya.
Shoka Ulaya huyo.
Mponzi?
Ah, Mponzi siwezi kujua kwa sababu tulikuwa kutoka sisi kule kwa bibi, kwa Bajamteme. Tunapokuja huku kweli kuna tunapita kwa Pangameli, tunakuja pa Mirungu, sijui Mirungu pale kwa Pangameli, Mirungu nani sijui Mtwanga. Mtwanga tunatoka kwa Shoka Ulaya kwa hawa hapa. Tunakuja kukuja kizazi cha hawa cha diwani hapa.
Huyo diwani yeye
ndio kizazi cha Alimasi.
Sasa twende. Lile eneo ni la hawa sio la hawa?
Ah, jamani wote wakuja. Kweli kama watatoa historia yao walitoka wapi? Kama wewe ni Ngoya, Mponzi, wapi utasema ulitoka wapi?
Lakini wanasema
background full back watatuba background. Mimi mwenyewe nimefuatilia kwetu ndio nasema mimi nilitoka Ludewa. Wewe ndio walitoka wapi? Wasema mpaka wanasema pale kwao.
Kwao pale ni kwao sio kwao?
Mimi nasema kule sio kwao. Mbona Daniel alienda Dodoma huko si yuko ndani? Hafuatilii. Daniel Mfikwa kizazi cha Mtwanga pamoja na kina Mtwanga hiki. Hao wote wengine walitawanyika hawapo. Kuna wengine walalamikaji wanasema kwamba kina Mponzi mbona mliondoka kabla ya Sogeza, mlienda mlizama huko. Kuna mwingine aliondoka miaka 40 na ngapi, si nienda kumkuta Iringa kule, aliyekuja na Winifred Ulikirwi, wakaanza kuwa machijoni kwa Waarabu kule, wamezama tena. Mjomba wake Mabaka, Mabaka uko hapa sema. Mabaka mjomba wake aliondokaga miaka kabla ya uhuru sijui mpaka leo anarudi leo mnakuja kusema kule kweli. Nani aliwaambia?
Haya, kuna jambo lingine?
Jambo la kumalizia kama diwani atanibishia. Mara ya mwisho huyu mara malaya mke wake Samuhenga kaburi iko pale wanaposema kwa Mwanahuelela pale juu. Nadhani walioweza kuishi pale wengine walishatawanyika, walienda kufia Dodoma wapi. Evidence ziko pale. Wanapakana na kaburi ya Libaganza. Mnamfahamu Libaganza alikuwa nani? Labda sogea hapa nani huyu Machomaine ndio anaweza kujua kwa Libaganza alikuwa nani pale, na kuna makaburi mengine. Kuna makaburi.
Mengi yako kule, wengine walishapitiliza. Kindimba kingekuweko pale, kuna kama zingine ziko bondeni na mafiga yako hapo hapo mtoni. Asa walikuwa wapita njia.
Tuliza, tuliza boli. Eneo lile ni mali ya serikali ya kijiji, sio mali ya serikali ya kijiji.
Sasa wenyewe walitoka wapi? Tuliainisha kwamba maeneo yale yabakie ya kijiji kama nilivyotoa mimi kule kwenye chai, kwamba kuna ongezeko la mahitaji mengine ya jamii tutamega. Mimi mwenyewe nilikuwa mwenyekiti afisa miradi, kama wanabisha afisa miradi wa miji nani wa miji, kwani amefanya biashara.
Atatoa mtu. Nitaleta hapa tume ambayo ni huru, ambayo haitokani na watu wa Njombe mji. Kwa hiyo ofisi ya kamishna wa ardhi, ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa itatoa watu wawili. Vyombo vya serikali ni kwa maana ya usalama wa taifa, TAKUKURU, polisi, magereza, wao wenyewe watajichuja, watapata watu wawili. Wanakuwa ngapi? Wanne. Mkuu wa mkoa ofisini kwake atatoa mwenyekiti atakayesimamia hilo jambo. Wanakuwa watu wangapi? Watano. Kama kutakuwa na nyongeza ya watu wawili, mkuu wa mkoa atashauriana na vyombo vyake vya ulinzi vya usalama kwamba tuongeze watu wawe watano au saba. Watakuja watapitia hizi nyaraka kujua uhalali wake, na hao watu tutawaita watu wa Mkurabita. Bahati nzuri aliyekuwa kamishna ambaye sasa ni Kabonge hajafa, yupo, hajazeeka, bado ni kijana, hajastaafu, bado ni mtumishi. Na kamishna aliyekuwepo wakati huo tutawaita, na hata mtu wa Mkurabita, mkurugenzi yule mama ambaye alikuja kwenye mkutano wenu mwaka 2009 bado hajafa, yupo. Kwa hiyo tutapitia nyaraka zote, alafu tutakuja hapa. Umenielewa?